Ebana gang, mambo vipi? Naitwa Alex ally 26 namba kutoka Henry Media. Ebani, udhamini mkubwa sana au big up sana kwa Ambrose pamoja na Mark Zedoni, washikaji zangu wa nguvu ambao wananisupport kwenye kazi yangu na wananifanya mimi kama Alex ally 26 namba kuonekana mbele yenu. Ebani, big up kwa yule ambaye amesha subscribe channel yangu na anazidi kunifuatilia mimi kama Alex ally 26 kwenye Henry Media. Ebani, leo au day ya leo niko na NYANG-D. Unyama ni mwingi bana, timu imejikaza, imekamilika. Hivi nani kwanza alikaa chini akasema no bana, inatakiwa muwe kama hivi?
Ni wazo la mabosi.
Wazo la mabosi.
Yeah.
Okay, unyama bana. Vipi hali kwanza?
Ah, kama kawa.
Kawa.
Yeah.
Za safari?
Nzuri. Yeah.
Hivi hii kazi ndio iliyokurudisha au umerudi kwa sababu?
Hii kazi ndio ilionirudisha. Yeah, ndio imenileta hapa sasa hivi.
Na labda nani ambaye alisimamia mpaka wewe ufike hapa?
Mabosi. Yeah, ndio wamenitoa kule kunileta hapa. Yeah.
Na kitu gani labda kiliwashawishi wewe wakutoe kule mpaka kulete hapa?
Ala.
Fanya nao kazi.
Mimi sijui. Ni wenyewe sasa. Hiyo ni swala la kuwauliza. Yeah, maana mimi niko hapa tu, ni simu akanipigia, akaniambia vipi nahitajika huko, kwa nikaja faster. Yeah.
Na issue ya Grand Music kusambaratika, wewe ulivyoipata ulihisi kitu gani?
Ah, mimi lazima nitajisikia vibaya. Maana mimi nilikuwa nawaombea mema. Yeah.
Ni ilifeli.
Ilifeli. Maana sio kila kitu, yani kila kitu kina mwisho ya. Ya, kama imefika mwisho hivi inabidi ikubalike tu.
Sawa, lakini pengine tunamuona mko na pamoja na Kedi Mnyama. Labda wewe kwa wale wawili waliotoka Grand Music, kitu gani ambacho labda unaweza kusema kwamba kimepelekea wao kubaki?
Kubaki
kule walipo, afu akamwacha Kedi Mnyama kuja kwenye Grand Music?
Mimi sijui, maana mimi nilikuwa sipo hapa. Yaani nilikuwa nimetoka nini. Kwa habari iliyonifikia ni kwamba wamejitoa wenyewe. Ndio nimesikia mimi. Kwa sababu nikasema kwamba walivyotoka sijui wamejiacha wenyewe, KD naye huku mimi sijui. Kwa hiyo hilo ni swala la kumuuliza KD au labda kuuliza mabosi wenyewe au wenyewe tu kina Nyago ya.
Na umetuahidi nini sisi watazamaji au mafans wa Grand Music? Umetuahidi nini wewe kama New Grand Music sasa hivi?
Ah, mimi lazima niwaahidi vitu vizuri. Yaani soon tu mtapokea. Unajua ya. Na mao juu ya kwa vitu vizuri juu ya vizuri. Ya soon tu.
Tulizoea Grand Music zamani bana inatoa ngoma kwa kila wiki au kila mwezi. Hiyo sheria itaendelea au itavunjika?
Inawezekana ikawepo na inawezekana isiwepo.
Kwa nini labda isiwepo?
Ni hoja ya mabosi. Unajua yaani kitu kipya na mambo mapya. Ya, kwa tunaenda mambo mapya.
Sawa, ili wewe ukae pale alikokaa Nyago au nafasi aliyokaa Nyago, lazima mjitume kama alivyojituma mwanzo. Kumbuka hilo.
Ya, ni lazima. Ni lazima, maana mimi najituma. Na kama najituma ni kwa sababu najituma nifike pale alipokuwa na zaidi ya pale alipokuwa. Ya, mimi NYANG-D, mimi sio Nyago.
Lakini unahakikisha kuwa utampita.
Ni lazima. Ya, maana mimi msanii.
Udhaifu ambao wamemwacha nao unauona uko wapi?
Udhaifu. Mimi nilikuwa sipo naye. Nilikuwa simbi naye mimi kwenye kundi moja. Kwa hiyo tulikuwa kundi tofauti. Japo kweli ilikuwa ni lebo ila kundi tofauti. Ya. Kwa hiyo labda unaweza kauliza wenyewe.
Lakini alikuwa ni CEO wa Kirui.
Ya, alikuwa ni CEO wa Kirui.
Na maisha yake ya CEO kwenu nyinyi mlikuwa mnayaonaje?
Alikuwa vizuri upande mmoja, upande mwingine alikuwa sio poa.
Upande mwingine?
Upande mwingine alikuwa yani
upande mwingine, lakini upande mwingine Upande mwingine sasa.
alikuwa sio poa. Upande mwingine yani hivyo tu, sema siwezi nikaongea mengi, siwezi nikamwongelea vibaya. Maana ya nimeishi naye vizuri nini, amenilea. Kwa hiyo mengine tuseme sio kuongea. Tunavumilia, tunaweka moyoni. Yeah.
Sawa, kauli ya mwisho ambayo watazamaji wanatamani kuisikia kutoka kwako.
Ya, mimi niwaambie kwamba soon tu wataona mambo mazuri nini. Vitu vingi vinakuja zaidi ya vile walivyokuwa wanazoea. Kwao wasubiri. Yeah.
Sawa, labda tudokeze wewe kama NYANG-D. Labda hivi CEO wa kundi hili la Grand Music au New Grand Music ni nani?
CEO.
Nasikiaga ma CEO mimi mwenyewe, sio kwamba nasikiaga mambana makundi anakuwa na Grand na CEO. Nani kwenye timu yenu?
KD.
KD Mnyama. Pula, tumefunga kipindi bana, unyama ni mwingi sana. Nimekwambia nitakuonyesha mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo nadhani kwamba kama tulivyosikia wa mwisho bwana ni CEO au mstaafu wa Grand Music ya zamani.
Lakini yupo kwenye news sasa hivi. Kwa hiyo kaa tayari, tunaenda kuwa naye mwanzo mwisho, atatueleza kwa kina, maelezo ni mengi sana kutoka kwake. Mwendo wa magoma baba. Acha kabisa. Dauli nilisikia sana hizi.
Yeah. Yes.
Utapamisi.
Sana tu yani.
Sawa bwana. Tukajipange bwana.